بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. يقول الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Surat al-Baqara aya nambari 253 ndiyo aya ya majlisi ya leo, ikiwa ni sehemu ya pili katika muendelezo wa kuifasiri aya hii. Majlisi iliyopita tulimega sehemu katika aya hii, na leo tunaendelea kuanzia pale tulipoishia kwenye majlisi iliyopita. Lakini awali tupate tarjama fupi ya aya nzima, kisha turudi kuunga pale tulipoishia kwenye majlisi iliyopita. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ni mitume hawa tumewafadhilisha baadhi yao juu ya wengine. Minhum man kallama Allah, wapo kati yao waliozungumza na Allah azza wa jalla. Wa rafa'a ba'dahum darajat, na baadhi yao akawainua daraja. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryamu hoja zilizo wazi. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Walau shaa Allahu maqtatala alladhina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, na lau Allah ingetaka wasingepigana wale waliokuja baada yao, yani baada ya mitume, baada ya kujiwa na hoja zilizobayana. Walakin ikhtalafu, lakini walikhtalifiana. Faminhum man amana wa minhum man kafar, wakawepo kati yao walioamini na wakapatikana miongoni mwao waliokufuru. Walau shaa Allahu maqtatalu, na lau Allah ingetaka wasingepigana. Walakin Allah yaf'alu ma yurid, lakini Allah azza wa jalla anafanya atakalo. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Majlisi iliyopita tuliishia hapa. Tilka ar-rusulu, hawa ni mitume waliotajwa kwenye aya zilizotangulia. Faddalna ba'dahum ala ba'd, tumewafadhilisha baadhi juu ya wengine. Tukaona kuwa daraja za mitume zimeachana, wapo waliofadhilishwa wakainuliwa daraja za juu zaidi. Minhum man kallama Allah, kati ya hao wapo waliozungumza na Allah azza wa jalla, na Allah kuzungumza nao. Tukawataja hapa mitume watatu, Nabiyullah Musa, Nabiyullah Adam na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, sala na salamu ziwaendee wote. Warafa ba'dahum darajat, na Allah akawainua baadhi yao daraja, wakawa na daraja za juu zaidi kuliko wengine. Tukaona baadhi ya mitume na baadhi ya mambo ambayo Allah amewapa hajawapa wengine. Lakini wakasema baadhi wanachuoni, warafa ba'dahum darajat, Allah amewainua daraja baadhi ya mitume, kusudio ni Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo leo tunaanza kwenye maneno ya Allah azza wa jalla, wa ataina Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
فحديثنا اليوم يبدأ من قصة نبي الله عيسى عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة وأتم التسليم. Hivyo basi mazungumzo yetu ya leo yanaanza kwenye habari za Nabiiullah Isa mwana wa Maryam alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi zinazothibitisha utume wake. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryamu albayinat, yani alhujaja waddalail alqati'at ala sihhati ma jaa bani Israila bih, tumempa hoja na dalili zilizo wazi zinazoonyesha usahihi wa kile alichokuja nacho kwa Banu Israil, min annahu abdullahi wa rasuluhu ilayhim, kuwa yeye Isa mwana wa Maryam ni mja wa Allah azza wa jalla na ni mtume wa Allah azza wa jalla aliyotumwa kwa Banu Israil. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, لما ذكر الله المسيح في القرآن, Allah azza wa jalla alipomtaja au anapomtaja al-Masih Isa alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an, anasema ibnu Maryam, mtoto wa Maryam, kama ilivyo katika aya hii, wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryam. Bikhilafi sairi al-anbiya, tofauti na mitume wengine. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametajwa kwa ubini wake ndani ya Qur'an kwamba ni Muhammad ibn Abdullah, hakuna, katajwa tu Muhammad. Ndani ya hizo sehemu alizotajwa jina lake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametajwa jina lake peke yake, na mitume wengi wanatajwa hivyo, lakini anapotajwa Isa anatajwa Isa ibn Maryam. Qala wa fi dhalika faidatani, na kwenye hili kuna faida mbili muhimu. Ihdahuma, ya kwanza kati ya hizo mbili, bayanu annahu mauludun, ni kubainisha kwamba huyu naye kazaliwa. Wallahu lam yulad, na Allah hajazaliwa. Kwa wale wanaomuona Mungu au mwana wa Mungu au vyovyote vile, Allah anasema Isa mwana wa Maryam, na wao pia wanasema Isa mwana wa Maryam. Akishakuwa mwana, maana yake kazaliwa, na Allah hana sifa ya kuzaliwa. Lam yalid wa lam yulad. Allah azza wa jalla hajazaa wala hajazaliwa. Kwa hiyo faida ya kwanza ya kutajwa ubini wake Isa ibn Maryam. Wathani, na faida ya pili anasema rahimahullahu ta'ala, nisbatuhu ila Maryam, anaegemezwa nasaba yake inatajwa kwa Maryam, Isa mwana wa Maryam, biannahu ibnuha laysa huwa ibnu Allah. Hii ni kubainisha kuwa huyu ni mtoto wa Maryam, si mtoto wa Allah. Maryam wa kike, na katika hali ya kawaida nasaba inakwenda kwa nani? Kwa baba. Sijui kwa nini wanaosema Isa mwana wa Mungu hawajaandamana kwenye vitu kama hivi, sababu kila mtu anatajwa kwa ubini, nasaba yake inakwenda kwa baba yake, lakini Isa ibnu Maryam, lau ingelikuwa ni mtoto wa Allah ingetajwa tu Isa mwana wa Allah, lakini Isa ibn Maryam ni kubainisha kwamba huyu ni mtoto wa Maryam, si mtoto wa Allah azza wa jalla. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi zinazothibitisha utume wake. Kwa hiyo hizi ni faida mbili alizozitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ambazo zipo katika utajo wa jina la Isa mwana wa Maryam. Allah azza wa jalla ametueleza ndani ya aya hii kwamba amempa Isa mtumewe huyu, amempa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi zinazothibitisha ukweli wa da'wa yake na utume wake. Na hapa Allah azza wa jalla hajazitaja hoja hizo, bimaana miujiza hiyo hajaitaja, lakini ametaja kwenye aya nyingine mbalimbali ndani ya Qur'an. Ukisoma katika Suratu Ali Imran Allah ametaja, lakini kadhalika katika Suratul Maida Allah Azza wa Jalla ametaja miujiza aliyompa mtumewe Isa mwana wa Maryam. Katika Suratu Ali Imran Allah anasema wa rasulan ila bani Israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri faanfukhu fihi fayakunu tayran bi'idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal-abrasa wa uhyi al-mauta bi'idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Katika Suratul Maida, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatik idh ayyadtuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi'idhni fatanfukhu fiha fatakunu tayran bi'idhni wa tubri'u al-akmaha wal abrasa bi'idhni wa idh tukhriju al-mauta bi'idhni wa idh kafaftu bani israila 'anka idh ji'tahum bil bayyinat faqala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Aya hizi zimekusanya miujiza aliyopewa Nabiyullah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim. Na si vibaya tukanyambua nyambua walau kwa mukhtasar tupate picha kamili. Na kwenye masala ya miujiza kama anavyoeleza Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, kila mtume Allah azza wa jalla amempa muujiza unaoendana na hitajio la zama zake. Nabiyullah Musa amekuja katika zama ambazo uchawi umeshamiri, Allah akampa muujiza ambao umezidi ule uchawi kiasi ya kwamba wachawi wenyewe walivyoona tu wakasema hapana, hii sio kawaida, huu sio uchawi, ni kitu kingine. Kadhalika Nabiyullah Isa alayhi salatu wassalam, miujiza aliyopewa na Allah azza wa jalla ilikuwa inaendana pia na zama zake. Ni zama ambazo katika mambo ambayo watu walikuwa wamebobea ni masala ya tiba kwa ujumla, na tutakuja kuona hii miujiza. Ukirudi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kati ya miujiza mingi aliyopewa, muujiza wake mkubwa ni Qur'an, kwa sababu alikuwa anazungukwa na watu ambao mahiri wa kutumia lugha ya Kiarabu mpaka wanakuwa na mashindano ya matumizi ya lugha ya Kiarabu fasihi na mfano wake. Kwa hiyo hii miujiza aliyopewa Nabiiullah Isa ni kuashiria watu waliotumilizwa kwao walikuwa ni watu wa namna gani. Wa rasulan ila bani Israila, na tukamtumiliza Isa. Turudi kwenye aya ya kwanza katika suratu Al-Imran. Wa rasulan ila bani Israila, tukamtumiliza Isa kuwa ni mtume kwa wana wa Israili. Bani Israili watoto wa Yakub, kwa sababu Israili mwenyewe ni Yakub, kizazi chake Nabiullah Yaqub. Kwa hiyo wale ambao si katika Banu Israil, yani hawahusiani na kuwa katika wafuasi wa Nabiullah Isa. Kwa hiyo leo Mtanzania kabisa nasema na wewe unamfuata Isa, Mtanzania kabisa, yani Uisraeli unaupataje wewe maskini? Mtume wako ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye hakuwa mtume wa Allah kwa Waarabu tu, japo yeye alikuwa Mwarabu, lakini yeye ni Rasulullah ila nasi kafa, ni mtume wa Allah kwa watu wote. Na hili lilikuwa maalumu tu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyosema, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithu ila an-nasi amma. Mitume waliotangulia kila mtume alikuwa anatumilizwa kwa watu wake maalum, lakini mimi nimetumilizwa kwa watu wote. Wa rasulan ila bani Israil, na tukamtuma Isa mwana wa Maryam kwa Banu Israil, anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, awaeleze Banu Israil kwamba jamani, nimekuja na alama ya wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi inayothibitisha utume wangu, ili mnifuate mnikubali. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri, miongoni mwa alama hizo na miujiza hiyo niliyopewa na Allah, natengeneza kutokana na udongo mfano wa ndege.
Anachukua udongo, tengeneza kitu kama ndege, faanfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah, kisha napuliza baada ya kutengeneza na anakuwa ndege aliye hai kwa idhni na kwa amri ya Allah azza wa jalla, jambo ambalo haliwezekani kwa binadamu wa kawaida. Wa ubri'u lakmaha, lakini zaidi ya hapo na waponya vipofu. Na wanasema al-akmah ni kipofu ambaye kazaliwa kipofu, japo wapo waliosema al-akmah huwa alladhi yubsiru naharan wala yubsiru laila. Wanasema akma ni yule ambaye mchana anaona usiku haoni, lakini al-akmah ni yule aliyezaliwa kipofu, na muujiza hapo unadhihiri zaidi kuliko kwa yule ambaye anaona lakini uoni wake hafifu. Kipofu huyu hakuna namna kwa madaktari kumrudishia macho, lakini yeye alikuwa anamtibu. Wa ubri'ul akmaha ay alladhi wulida a'ma, namponya yule ambaye amezaliwa akiwa kipofu. Wal abras, abras anahitaji Kiswahili huyo mwenye shida ya ngozi, mbalanga, mwenye mbalanga. Wa uhyi almauta biidhnillah, lakini pia na wafufua waliokufa kwa idhni ya Allah. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, zaidi ya hapo nitakupeni pia habari ya kile mlichokula na kile mlichoweka hakiba kwenye majumba yenu. Kwamba unaweza ukamuuliza nimekula nini, akwambia wewe umekula ugali maharage na hubishi, ndicho ulichokula, na hajajumuika na wewe wakati unakula, na anakwambia umeacha hakiba hiki ili ule kesho. Wa unabbiukum bima taakuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, na kuelezeni pia kile mnachokula na mnachoweka akiba katika majumba yenu. Inna fi dhalika la ayatan lakum in kuntum mu'minin, katika haya kuna alama zinazoonyesha juu ya ukweli wa utume wangu. Kama kweli nyinyi mnataka kuniamini, basi haya yote ninayoyafanya ndio miujiza au ni katika miujiza niliyopewa na Allah azza wa jalla. Hapa pametajwa mambo kadhaa. Jambo la kwanza, kutengeneza mfano wa ndege kutokana na udongo, anampuliza anapata uhai kwa idhni ya Allah, huyo ndege anaruka. Na inasemekana katika ndege ambao Banu Israila walimchallenge kwamba una uwezo huo, hebu tutengenezee ndege fulani. Wao waliomba al-khufash. Khufash, poponundu anaitwa hivyo, poponundu. Sisi tunamjua poponundu, inawezekana watu wanamjua kwa jina jingine. Poponundu wanasumbua sana majumbani wakati wa giza giza, shangaa kakatiza. Poponundu. Poponundu yule ukimwangalia ni ngozi tupu tu, na wanasema yule hajulikani ndege au mnyama, lakini yuko karibu zaidi na ndege kuliko mnyama. Walimuomba kwamba kama una uwezo huo tutengenezee poponundu. Na poponundu huyu ni popo wa ajabu sana. Wanasema amekusanya vitu vingi vya ajabu, ndio maana wakamchallenge hapo. Huyu popo mchana haoni, usiku haoni, ila anaona masaa mawili ndani ya siku: jua linapozama baada al-maghribi na baada al-fajri, kabla ya jua kuchomoza, saa moja baada al-maghribi na saa moja baada ya alfajiri, ndio muda anaona. Yaani giza kali haoni, mwanga pia haoni. Popo nundu anasema hivyo, Allahu aalam. Matu wa gate watakuja kutueleza, nafikiri wao watakuwa wanamjua zaidi popo nundu, kama haya yaliyosemwa kuna ukweli au kuna ya kuongezea. Lakini anasema popo nundu pia anapata siku zake kama binadamu, anaingia kwenye siku zake popo nundu, na anazaa yule, hatagi mayai, anazaa kama anavyozaa mbuzi, kondoo. Popo nundu naye halali anazaa. Na mambo mengine tele wakaeleza kuhusiana na huyu popo. Kwa hiyo Nabiullahi Isa akachukua udongo akatengeneza, akampuliza, akapata uhai, akapuruka. Akhluqu lakum min at-tini kahayati at-tayri faanfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Sasa ni tabibu gani ambaye anaweza kutengeneza kitu hivi kikapata uhai kikaruka? Ukienda kwenye mahospitali, ukiingia kwenye chumba Cha daktari wa meno utaona na masanamu sanamu ya midomo pale yenye meno yake, lakini anaweza akapuliza hata mdomo mmoja ukawa ni mdomo unaofanya kazi? Abadan, hawezi. Itabaki kuwa ni kitu cha bandia kilichochongwa. Pamoja na utabibu wake hawezi. Anataka uje wewe ambaye ushaumbwa na Allah ndo akutibu, hakuna atakachokuongezea kwamba hili jino limeoza ataling'oa, hili limechimbika labda atalijaza, alafu utakwenda. Ndio mwisho wa uwezo wake. Kwa hiyo Nabiiullah Isa akaja na zaidi ya hapo, wa ubri'ul akmaha wal abrasa. Lakini pia kingine anawaponya hao wenye mbalanga na vipofu waliozaliwa wakiwa vipofu, jambo ambalo kwa daktari sio jambo jepesi, haiwezekani. Wa uhil mauta biidhnillah, jingine pia anawafufua waliokufa kwa idhni ya Allah. Na wanasema walikuwa wanafufuka kweli, sio maigizo. Na sasa hivi hawa ambao wanajidai kuwa ni mitume na wao wanapita kwenye mapito haya haya, japo kitapeli. Wanakuja vilema, sijui anataka amtibu, kumbe kilema wa kutengeneza. Na jinsi watu walivyokuwa mahiri, nilikuwa naelezewa jambo fulani mpaka nikastaajabu. Mtu anaweza akaambiwa aishi maisha ya kilema ndani ya mwaka au miezi 6. Inawezekana katokea Tunduma huko, anakuja Arusha. Akija Arusha yeye ni kilema, kule Tunduma mzima. Lakini akishuka tu kwenye basi anashuka akiwa kilema. Kwa hiyo siku zote ambazo mnamuona humu mjini, nyinyi mnamjua kama nani? Kilema. Mpaka mnaamini kuwa ni kilema. Kwa hiyo jamii ikishaaminishwa hivyo, siku inatokea leo kuna maombi, anakwenda yule kilema. Ataombewa, atapigiwa kelele, atakemewa, mara nguta amekaa sawa, anatembea vizuri, watu wanashangilia. Na hii kumbe kwao ni kazi. Huyu anayekuja kuishi Arusha kama kilema miezi 6 ana fungu lake. Na huyu anayekuja kuonyesha watu kuwa anamtibu, hili kwake ni kama tangazo tu. Watu wameamini kwamba ala, huyu miezi 6 jamaa anatabika, amekwenda hospitali nyingi hajapona, amekuja kupona kwa huyu. Huyu kweli nabii wa kweli. Utapeli mtupu. Kwa hiyo Nabiiullah Isa hakuwa tapeli, aliyokuwa anayafanya ni sahihi. Alikuwa anauhishaje maiti? Anamuita mtu tu kwa jina lake, fulani mwana fulani, aonyeshwe tu kaburi kwamba mzee wetu alikufa hapa, fulani mtoto wa fulani, anainuka. Na wanasema kuna watu aliwafufua wakaishi, wakaoa, wakapata watoto, ndio wakafa. Ameeleza Imam Al-Qurtubi alayhi rahmatullahi ta'ala kwamba alipokuwa anafanya hivi Banu Israila wakaleta ukaidi kwamba hao wanaowafufua si wamekufa juzi juzi tu hawa, inawezekana walikuwa hawajafa vizuri, tutafutie mmoja wa zamani, hata kwa mtoto wa Adamu huko. Nafikiri Samu, alimtaja Samu katika watoto wa Adamu. Akamwambia nionyesheni kaburi, wakamuonyesha. Akaitwa Sam ibn Nuh, akainuka kwenye kaburi, amekuwa mtu mzima, kajaa mvi, na hakufa akiwa hivyo, na wakati huo ilikuwa hamna mvi, lakini kainuka kwenye kaburi ana mvi. Akaulizwa, kulikoni una mvi? Akasema, ulivyoniita nilifikiri kiyama kimesimama, kwa ile faza nywele zangu zikabadilika zikawa na mvi. Ala kullin, iwe hili ama lile, lakini Qur'an inathibitisha katika miujiza ambayo Allah Azza wa Jalla kampa mtumewe Isa ni ihyaul mauta kwa idhni ya nani? Kwa idhni ya Allah. Haya yote anayoyafanya biidhnillah, ili watu wasijakaona ala, huyu ndio Mungu mwenyewe, kama kafanya hili alikuwa anaweza kufanya hili, kafanya lile, ndo Mungu huyu. Hapana, yupo Mungu ambaye alikuwa anayapitisha haya. Ndio maana neno biidhnillah linajikariri. Qad jitukum biayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta biidhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Hii ni aya kwanza katika suratu Ali Imran. Ukija katika suratu Al-Maida, sura ambayo inaeleza mengi pia kuhusiana na Nabiiullah Isa. Idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidatik Idh ayyatuka bi ruhil qudus, Allah anamwambia mtumewe Isa, ewe Isa mwana wa Maryam. Idh qala Allahu ya Isa ibna Maryam, kumbuka neema zangu juu yako na neema zangu juu ya mama yako pale nilipokutia nguvu kupitia Roho Mtakatifu, ukawa unawasemesha watu utotoni na ukubwani. Utotoni sehemu ya muujiza, na ukubwani akiwa tayari ni mtume. Na kama tutakuja kwenye hii nukta baada ya kumaliza hii aya. Idh ayatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla. Hiki kipengele tutarudi, Unasemesha watu utotoni na ukubwani. Wa idh allamtuka alkitaba wal hikmata wat tawrata wal injil, ikumbuke pia neema yangu nilipokufunza kitabu, wengine wakasema kuandika, hikma, Taurat na Injil. Wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri biidhni, lakini pia kumbuka neema yangu niliyokuneemesha ukawa unatengeneza, unaumba. Waswahili pia wanatumia kuumba, ni kutengeneza kutokana na udongo mfano wa ndege, biidhni, kwa idhni yangu wanakuwa hai. Fatamfukhu fiha fatakunu tayran biidhni, yani unatengeneza hivi unavyotengeneza kwa idhni yangu. Sisi tunajua katika Uislamu haifai kutengeneza sanamu, liwe la tope, la mbao, jiwe, mti au mfano wake, lakini huyu alielekezwa na Allah afanye hivyo, na kwake ilikuwa ni sehemu ya nini? Ya muujiza. Kwa hiyo sisi tukaja tukaulizana baadaye, mbona Isa alikuwa anatengeneza masanamu na haifai kutengeneza masanamu? Allah anasema wa idh takhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri biidhni, Allah ndiye aliyemuelekeza huo udongo, tengeneza tengeneza iwe sura ya ndege, fatakunu tayran biidhni, au fatanfukhu fiha fatakunu tayran biidhni, utampuliza atakuwa ndege kweli aliye hai kwa idhni yangu. Watubriu lakmaha wal abrasa, utawaponya wenye mbalanga na vipofu kwa idhni yangu. Wa idh tukhrijul mauta biidhni, pia utawafufua waliokufa kwa idhni yangu. Wa idh kafaftu bani israila anka idh ji'tahum bil bayinat, lakini pia kumbuka neema yangu nilipokukinga dhidi ya shari ya Banu Israil pale ulipowajia na hoja zilizo wazi. Kama walitaka kumuua Allah akampaisha. Faqala alladhina kafaru minhum, makafiri baada ya kuona miujiza yote hii wakasema in hadha illa sihrun mubin, hakuna zaidi ya kuwa huu ni uchawi ulio wazi. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinat, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo bayana zinazothibitisha utume wake. Tumesoma hizi aya mbili ili kuona hiyo miujiza ambayo Allah azza wa jalla alimpa mtumewe Isa mwana wa Maryam. Tumesoma katika aya kwamba katika yale aliyopewa Nabiiullah Isa, wa idh ayyatuka au idh ayyatuka bi ruhil qudusi tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, anazungumza na watu utotoni na amezungumza na watu utu uzimani akiwa ni mtume. Kuzungumza utotoni ni kubainisha neema ya Allah aliyompa kwa kumpa taufiki ya kuweza kuzungumza katika umri ambao katika hali ya kawaida sio umri wa kuzungumza, lakini kuzungumza utu uzimani ni kuthibitisha neema ya Allah juu yake kumfanya mtume. Walhadithu huna anil kalami fil mahdi, na hapa nukta ya kugusia walau kwa mukhtasar ni mazungumzo ya utotoni. Nabiiullah Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atamu taslim ni katika mitume au ni katika watu, tupaniwe hii lugha, ni katika watu ambao Allah kawajalia kusema wakiwa wachanga. Ndio lugha sahihi zaidi, wakiwa wachanga. Huenda watoto pia inaongeza umri, wakiwa wachanga fil mahdi, bado analalia vile vitanda vya mtoto mchanga. Na mazungumzo ya Nabiiullah Isa yametajwa ndani ya Qur'an, qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Katika sura Maryam tunayapata yote hayo. Baada ya kuwa Bi Maryam mama yake Isa alayhi salatu wasalam amerudi na mtoto, watu wakashangaa, we mwanamke we, ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, umemtoa wapi huyu mtoto? Mbona wazee wako hawakuwa na tabia hizi? Mama yako alikuwa mwema, baba yako alikuwa mwema, Umekuja na mtoto na hujaolewa, umemtoa wapi huyu mtoto mchanga? Fa asharat ilayhi, yeye aliambiwa asizungumze, akaashiria tu kwa yule mwanawe kwamba muulizeni, kama vile anasema muulizeni huyu. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, wazee wakasema tunawezaje kuzungumza na mtoto huyu? Fa antaqahu Allah qala inni abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya ila akhiri alayat. Kwa hiyo kuzungumza kwa Nabiiullah Isa fil mahdi kuko bayana kabisa ndani ya Qur'an. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fi alhadith alladhi rawahu Abu Huraira inda al-Bukhari wa Muslim, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajazungumza uchangani isipokuwa watatu. Naomba mnisaidie hawa watatu ili tuone tutaachanaje sasa. Wa kwanza tayari tunaye Isa mwana wa Maryam, na Qur'ani imethibitisha na ni katika mambo aliyopewa. Taban hili haliitwi muujiza. Muujiza ni baada ya utume. Yale mambo yanayowatokea mitume kabla ya utume yana jina jingine, lakini Waswahili tunasema tu miujiza. Haya, twende hivyo hivyo Kiswahili, labda katika miujiza yake utotoni, ili tuelewane. Kwa hiyo Nabiiullah Isa tumeona amezungumza utotoni, ni mmoja kati ya wale watatu waliozungumza uchangani. Tumesema turekebishe lugha. Wa pili ni nani? Naam, sahibu Juraij. Sahibu Juraij, na kisa chake ni maarufa. Sahib Juraij, huyu Juraij kana rajulan abidan zahidan, huyu alikuwa ni mcha Mungu, mtu wa ibada. Na siku moja akiwa anasali akaja mama yake anamuita Juraij. Juraij akawa anajishauri, nimuitikie mama au niendelee kuswali? Hajamuitikia mama yake. Mara mbili tatu, mama akakasirika, akamwapiza mwanawe, akamwombea dua mbaya, Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuha almumisat, ewe Allah usimchukue mpaka umuonyeshe nyuso za makahaba, bimaana mtahini kwa makahaba na wazinifu. Kweli Juraij yuko na maisha yake ya ibada. Akaja mwanamama mzuri anataka kufanya machafu na Juraij, lakini Juraij wala hana habari. Lakini madamu yule mwanamama alishapanga kumharibia, akatafuta huko mchunga mbuzi, akazini naye, beba ujauzito. Alipojifungua akasema huyu ni mtoto wa Juraij, bado kichanga maskini. Wanakijiji wakaja juu, Juraij kumbe muhuni, alikuwa anajifanya mtu wa ibada. Wakaandamana mpaka kwenye kibanda chake wakakibomoa. Jamani, kulikoni? Kulikoni kitu gani bwana? Unajifanya mtu wa taa, kumbe wewe muhuni. Kichanga chako hiki hapa. Mimi wewe. Ala. Wanakijiji wamekuja juu. Basi akasema nipeni muda kidogo, huyu mtoto sio wangu, lakini mimi nitajiteteaje? Mama yake ndo kawaleta hapa, akasema kuwa mimi ndio babie wana, na mimi najua sio babie wana, sio muhusika. Lakini mwanamke bana akisha kupointi kwamba wewe ndio mwenye huyo mtoto wa nje ya ndoa, mpaka ije ijulikane sio wewe, Allahu akbar, ni habari nyingine. Na wala hawamuombi ushahidi. Mtoto wa nani? Wa Abu, samani Abu kwa mfano, huyu wa Abu, mpaka jamii ijue Abu hausiki, ashachafuka sana. Yeye ni kuashiria tu kidole kwamba huyu hapa ndo baba. Sasa wewe baba jitetee kwamba mimi sio watu hawaelewi. Kwa hiyo wanakijiji wakavunja kibanda cha Juraiji, wakamharas Juraiji. Mwisho akamwambia jamani, nipeni muda kidogo, huyu mtoto sio wangu. Fatawadda wa salla rak'atayn, akatawadha akaswali raka mbili, alafu akamwelekea yule mtoto, wewe mtoto, babako ni nani? Watu wanashangaa, ala, mtoto babako ni nani? Yule mtoto akazungumza pale, akasema baba yangu ni fulani mchunga mbuzi. Basi yakawa maneno ni hayo hayo tu. Watu wa zamani bana, hatutajua, kumradhi, kibanda chako tunakujengea tena kwa dhahabu, sijui kwa kitu gani, kwa almasi. Sema kile kile tu cha tope. Kwa hiyo huyu ndio wa pili aliyezungumza akiwa mchanga. Kisa hiki pia maarufa. Watatu hapa ndo tutakapoachana sasa.
Ashabu al-Ukhdud.
Sahibu al-ukhdud huyo anatajwa, lakini hayumo katika hawa watatu.
Kisa Yusuf.
Wa Yusuf pia anatajwa, lakini hayumo katika hawa watatu. Haya, tutakuja kumtafuta huyo watatu. Hebu tuende na hawa waliotajwa kwanza. Kisa cha ashabu al-ukhdud tunakijua, kimetajwa ndani ya Qur'an. Mfalme baada ya kuwa tauhidi imejaa katika mji, akaamua kuchimba shimo, ukawashwa moto, awafukie wote waliokubali Uislamu. Kwa hiyo unakhiarishwa, utabaki kwenye Uislamu au utarudi kwenye dini yako ya zamani. Ukishinda Muislamu kwenye shimo ukateketee huko. Wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Khalas, kwa sababu kubwa ni kumwamini Allah. Mpaka ikafika mama mmoja ana mtoto mdogo. Yule mama anataka kutumbukiza kama vile akasita, anamuonea huruma mwanawe. Yule mtoto akazungumza, akamwambia mama, usiogope, kubali. Mama akatumbukizwa. Kwa hiyo wanamtaja kwamba huyu ni katika wale waliozungumza utotoni. Wanazuoni wanasema, wanakhtalifiana kwamba je, huyu alizungumza uchangani au utotoni? Wanasema kweli alikuwa ni mdogo, lakini alikuwa sio mchanga. Kwa hiyo ikithibiti kuzungumza kwake haingii katika waliozungumza wakiwa wachanga. Kwa hiyo ataingia katika wale waliozungumza wakiwa wadogo. Ndio maana Mtume hakumtaja kwa hii hadithi ambayo tumeitaja. Kwa hiyo huyu hayumo kwenye kusudio letu. Sahibu Yusuf, yule aliyetoa ushahidi kama tunavyosoma ndani ya Qur'an, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Zimekuja baadhi ya riwaya kwamba aliyezungumza ni mtoto mdogo, lakini wanasema sio sahihi, alikuwa ni mtu mzima tena ana ndevu, kama alivyopokea Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Hizi riwaya mashuhuri kwamba mtoto mdogo, hata kwenye sinema wanaonyesha kuwa kitoto kidogo ndio kinaongea, lakini wanasema wanazuoni iliyothibiti ni mtu mzima, lakini pia maelezo yenyewe ndani ya aya inaonekana ni mtu mzima. Haya maelezo kama nguo yake imechanika kwa mbele, huyu Yusuf atakuwa muongo, mwanamke atakuwa mkweli. Kama nguo yake imechanika kwa nyuma, Yusuf atakuwa mkweli, Zulaikha atakuwa muongo. Anasema kwa mtoto mdogo haya yote hayahitajiki. Mtoto mdogo alikuwa inatosha tu aseme kwamba huyu mama ndo alikuwa anamtaka Yusuf basi, kwa sababu mtoto kule kusema tu ni muujiza. Kama huyu sahib Juraij, babako nani fulani, khalas. Alisema huyu mama alikuja hapa Juraiji akawa hana time naye, akaenda kwa yule mchungaji, ndo ikawa moja mbili tatu nikazaliwa mimi. Alisema babangu fulani, khalas. Kwa hiyo nasema hii lugha iliyotumika hapa, hii lugha ya mtu mzima, sio ya mtoto hii. Wallahu a'lam, lakini as-sahih sahibu Yusuf aliyetoa ushahidi wanasema ni mtu mzima, si mtoto mdogo, sio mchanga. Kwa hiyo huyu mchanga watatu ni nani? Ar-radhi' ni mtoto aliyekuwa ananyonya kwa mama yake, ndio watatu aliyetajwa na Mtume alayhi salatu wasallam kwenye hadithi hii sahihi. Hao wengine wanasema hadithi zina ikhtilafu, sahihi dhaifu, ndio maana hawamo kwenye hii listi, lakini hadithi inayotaja watatu imethibiti qat'an. Kwa hiyo watatu ni ar-radhi', mtoto mchanga aliyekuwa ananyonya. Mama akampakata mwanawe anamnyonyesha. Akapita bwana mmoja anaonekana jabari, mtu mwenye heshima zake, uwezo wake, anasindikizwa na kundi kubwa la watu. Huyu mama akasema, ewe Allah, mjalie mtoto wangu kama huyu, yani akikuwa mkubwa awe kama huyu baba. Anaonekana na mafanikio huyu, ana machawa wa kutosha, kwa hiyo mwanangu awe kama huyu. Yule mtoto akaacha kunyonya, akasema Allahumma la taj'alni mithlahu, Hapana, akaikataa dua, akasema ewe Allah, usinifanye mimi kuwa kama yule. Akaendelea kunyonya kichanga hicho. Pakapita mwanamama mmoja anafukuzwa, watu wanataka wampige, anaonekana kama vile kaiba kazini au sijui kafanyaje. Yule mama akasema tena, ewe Allah, usimjalie mtoto wangu awe kama huyu. Mtoto akaacha kunyonya, akasema Allahumma ja'alni mithlahu au mithlaha, ewe Allah, mimi nifanye kama huyu sasa. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa amedhulumiwa, lakini ni mtu wa haki, ni mtu wa kheri. Lakini yule wa kwanza yule ni dhalim, ni jabbar. Kwa hiyo anasema huyu ndiye watatu kwa hadithi sahihi ya Mtume alayhi salatu wasalam aliyezungumza. Kwa hiyo hapa tunampata Isa ibn Maryam, sahibu Juraij na Ar-Radi'. Hawa ndio watatu waliozungumza wakiwa wachanga. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam aya zilizo wazi au hoja zilizo wazi zinazothibitisha kuwa yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla. Tunavyoamini Waislamu na tunavyotakiwa kuamini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam ni Abdullah wa Rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ubada ibn Samit, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah wa anna Isa Abdullah wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu al janna ala ma kana min al amal. Wa fi ba'd riwayat fi ziyada wa in asabahu ma asabahu. Atakayeamini haya yaliyotajwa kwenye hadithi hii ataingia peponi. Atakayeshuhudia na kukiri kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah na Isa mwana wa Maryam mja wa Allah na mtume wa Allah, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, na ni neno la Allah lililopelekwa kwa Maryam, wa ruhun minhu, na roho pia itokayo kwa Allah. Yani ameumbwa kwa roho, amepuliziwa roho iliyoumbwa na Allah, ndio maana yake. Sio kwamba amewekewa roho ya Mungu, hapana. Wa ruhun minhu, na ni roho itokayo kwa Allah, yani ameumbwa kwa roho iliyoumbwa na Allah, amepuliziwa roho iliyoumbwa na Allah. Waljannatu haqq wan naru haqq, na mtu akaamini kuwa moto ni haki na pepo ni haki, vipo hivi, wacha Mungu wataingia peponi, waasi wataingia motoni. Atakayeamini haya, adkhalahu Allahu aljanna ala ma kana min alamal, Allah atamuingiza peponi hata kama atakuwa na amali nyingine mbaya mbaya nyingi tu. Bimaana wa in asabahu ma asabahu, kama fi baadhi ziyadat, hata kama kabla ya kuingia peponi atapitia misukosuko mbalimbali, lakini mwisho wa siku pepo inamhusu. Kwa hiyo kwa Isa mwana wa Maryam kuna mambo ya msingi kuamini zaidi ya kuwa ni mtume wa Allah, lakini jinsi imani ilivyochafuliwa, uamini kwamba ni mja wa Allah, ni Abdullahi, ni mja wa Allah, ni Rasulullahi, ni mtume wa Allah. Haya yote yanaonyesha hana mahusiano ya nasaba na Allah. Huyu ni mja wa Allah kama walivyo waja wengine, ni mtume wa Allah kama walivyo mitume wengine. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, lakini pia ni neno la Allah lililopelekwa kwa Maryam. Ameumbwa huyu kwa amri ya Allah, hapakuwa na baba, eh? Allah amesema kun fakana. Kalimatullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, lakini pia ameumbwa kwa roho itokayo kwa Allah. Ukiamini haya, imani yako iko sawa kwa Isa mwana wa Maryam. Na wale waliokosea wamekosea kwenye haya. Wapo waliosema Isa mwana wa Mungu, wapo waliosema Isa ni Mungu, na hii ni kufuru iliyo wazi. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, Innama ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu, au kama qala alayhi salatu wassalam, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, msinisifie mkachupa mipaka kama manasara walivyochupa mipaka katika kumsifia Isa mwana wa Maryam. Mimi ni mja wa Allah, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mimi ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, hivyo semeni katika kuniita mimi na kunisifia Abdullahi wa Rasulullah, kwamba Muhammad ni mja wa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah. Kwa hiyo an-nasara dhallu fi al-madhi, manasara wamepotea na kuchupa mipaka katika kumsifia Isa mwana wa Maryam, na Mayahudi wamekosea na kuchupa mipaka katika kumsema vibaya Isa mwana wa Maryam. Wao wamesema huyu ni mtoto wa zinaa, huyu si babake, hamumjui, manake mamake amezini, wamemshusha zaidi. Manasara akasema jinsi alivyozaliwa huyu babake atakuwa Mungu. Kwa hiyo hawa wakaenda juu katika kumsifia na hawa wakamshusha katika kumsema vibaya. Waislamu tukabaki pale katikati, walhaqu baina tarafai naqid. Na siku zote haki wanasema ipo kati ya wawili wanaokinzana, huyu anavuta huku na huyu anavuta huku, hapa katikati ndio penye sawa. Hapa sisi tukabaki kama ilivyo kwamba huyu ni Isa mwana wa nani? Wa Maryam. Huyu hana baba, aliye naye ni nani? Ni mama. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi zinazothibitisha kuwa yeye ni mtume wa Allah azza wa jalla. Kadhalika katika yale aliyopewa na Allah, tukirudi ndani ya aya, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, wa ruhul qudus huwa Jibril, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu, ay anna Allah ayyadahu bi Jibril alayhi salam, Allah amemtia nguvu kupitia Jibril. Na wanazuoni wametaja namna mbalimbali ya hizo nguvu, lakini nguvu kubwa ni ile kuletewa wahi, wahi utokao kwa Allah azza wa jalla ambao unaletwa na Jibril. Na Jibril huwa almalaku almuwakkalu bilwahyi inda jami'i ar-rusul al-anbiya. Jibril huyu ndio malaika aliyekuwa na jukumu hili la kuteremsha wahi kwa mitume wote, si kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam peke yake, hapana. Mitume wote waliotangulia na kumtangulia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, aliyekuwa anawajia na wahi katika malaika rasmi kwa kazi hiyo ni malaika wa Allah Jibril. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Na tumeeleza aina kubwa ya nguvu ni ule wahi aliyokuwa analetewa na Allah azza wa jalla kupitia Jibril. Lakini kadhalika wanaeleza wa ayyadnahu bi ruhil qudus kuanzia utotoni, tangu kuzaliwa kwake Jibril yupo. Wa kalimatuhu alqa ila Maryam ruhun minhu, hata huyo aliyemtokezea ni Maryam alikuwa Jibril. Wakati huo ndio mchakato unaanza. Bi Maryam yuko mwenyewe, mara kimetokea kipande cha mtu. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, Allah nilinde na wewe kama mcha Mungu usinisogelee. Alikuwa nani huyo? Alikuwa ni malaika. Akamwambia hapana, wala usihofu, ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Kwa hayo maneno, sio kwamba kuna kitu alifanya naye, kwa hayo maneno. Kwa hiyo waayadnahu bi ruhil qudus, hii pia inaingia. Waayadnahu bi ruhil qudus, wanasema pia alivyoinuliwa na Allah azza wa jalla, Jibril alishiriki, bal rafa'ahu Allah ilayhi. Lakini aina kubwa inayotajwa ambayo haina shaka ndani yake ni Allah kumtia nguvu mtumewe huyu Isa kwa Roho Mtakatifu, kwa maana kumletea wahi. Tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus.
Hii aya imeashiria baadhi ya mitume. Hii kipande tulichokisoma, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah, wanamtaja tu Musa, wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam albayinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Kama vile waliotajwa haswa utakuta ni Musa na Isa. Falima khussa hadhaini bidhikri min baini al-anbiya, kwa nini kwenye aya hii ambayo inaeleza kuwa kuna mitume wameinuliwa daraja vyeo vyao vya juu, kwa nini wametajwa hawa wawili tu? Hawa ni bora kuliko wengine? Na kama si bora kuliko wengine, kwa nini? Taban kwenye ubora tumeona aliye bora zaidi ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na yeye hata asipotajwa hiyo Qur'ani ya kwake ndio mwenyewe ni. Lakini Isa yuko mbali kidogo, angalau hata Musa. Lakini kwa nini wametajwa hawa wawili, Musa na Isa? Na bila khas Isa ndio katajwa hasa kwa jina lake. Musa anaingia kwenye maneno ya Allah, minhum man kallama Allah, lakini Isa katajwa, wa ataina Isa ibn Maryama albayinat. Wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, sababu takhsis, sababu ya kutajwa kwa hawa, anna mu'jizatihima abarru wa aqwa min mu'jizati ghairihima, ukilinganisha na mitume wengine, sio Mtume Muhammad na mitume wengine, haya miujiza yao ilikuwa strong zaidi kushinda miujiza ya wengine. Na ukija ndani ya Qur'an, katika wale mitume 25 akimtoa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kati ya Musa na Isa, mnamkumbuka mtume mwingine ambaye imetajwa miujiza yake hivyo? Kati ya hao 25 ukimtoa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawa wawili ndio ambao miujiza yao imetajwa sana, Nabiullahi Musa na Nabiullahi Isa, imetajwa kwa wingi yani. Walaqad ataina Musa 9 ayatin bayinat, hii yote ni miujiza tisia, na tumesoma aya ambazo zinataja miujiza aliyopewa Nabiullahi Isa. Kwa hiyo anasema sababu ya kuhusishwa kwa utajo mitume hawa, miujiza yao ilikuwa strong zaidi kuliko miujiza ya mitume wengine. Wa aidan fa ummatuhuma mawjuduna hadiruna fi hadha zaman, lakini pia wale wanaojinasibisha kwa mitume hawa bado wapo. Musa kapewa kitabu gani? Ha? Taurati. Na Isa kapewa Injili. Ndo hayo hayo yanaitwa Agano la Kale na Agano Jipya. Ticha yuko wapi? Tufike kwenye vipengele lazima tumkumbuke. Kwa hiyo wapo wanaojinasibisha na kaumu hawa, lakini pia kizazi cha Banu Israila bado kipo, pamoja na kuwa baada ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Banu Israila na wengine wote hao walitakiwa wamfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa umamu sairi al-anbiya laysu mawjudin, lakini kaumu za mitume wengine hawapo tena. Kwa hiyo fatakhsisuhuma bidhikri tanbihun ala at-ta'ni fi ummatihima, hawakuhusishwa kwa utajo ni kama vile kuwatani watu wao kwa kuamini imani zisizokuwa za sawa kuhusiana na mitume hawa. Sababu ndio hao manasara wanavyoamini kuhusiana na Isa mwana wa Maryam ni tofauti na vile ilivyotajwa. Kwa hiyo tangu wakati huo Qur'ani inateremka walikuwepo na walikuwa washaharibu, na mpaka sasa tunaisoma wapo na wanaendelea kuharibu. Kwa hiyo utajo kama huu ni kama vile kuwalaumu kwamba jamani, Isa hakuwa mwana wa Allah wala hakuwa Mungu, huyu ni mtume wa Allah na ni mja wa Allah, mnavyoamini sio sawa. Kwa hizi hoja zimewasimamia na zitawasimamia mpaka siku ya Kiyama. Leo kuna watu wote duniani wanaosema wao wanamfuata Nabiullahi Dhulkifli, kwamba sisi ni watu wa Dhulkifli. Mlishawasikia hao? Au sisi ni qaumu Ilyas, sisi ni watu wa Ilyas. Wapo? Mimi sijasikia, sijajua nyinyi na umri huu kidogo mmetangulia, huenda mmewahi kusikia.
Lakini wapo wanaosema wao ni imani yao iko kwenye Agano la Kale, Old Testament, Taurati hiyo. Wako wao Agano Jipya, Injili kama wanavyodai. Kwa hiyo Qur'ani imewataja hawa kwenye maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na eneo hili, ili kutanabahisha wale wanaowafuata kwa namna isiyokuwa sawa. Kana huqil, kama vile pamesemwa hivi, hadhani rasulani ma uluwi darajatihima wa kathrati mu'jizatihima, hawa mitume wawili pamoja na nafasi yao ya juu na wingi wa miujiza yao, lam yahsul al-inqiyad min ummatihima, watu wao hawajawafuata vile inavyotakiwa kuwafuata. Bal naza'u wa khalafu, wameleta utata na wakaenda kinyume. Wa anil wajibi alaihim fi ta'atihim a'radu, lakini vile vile wakakengeuka na wakawacha kuwatii mitume hawa kwa ule ujumbe waliokuja nao kutoka kwa Allah Azza wa Jalla. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja zilizo wazi zinazothibitisha utume wake. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Leo tukomee hapa, paliposalia insha Allah taala tutakuja kumalizia majlisi ijayo. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ni mitume hao tumewafadhilisha baadhi juu ya baadhi. Minhum man kallama Allah, wapo kati yao waliozungumza na Allah na Allah kuzungumza nao. Warafa ba'dahum darajat, na baadhi yao wakawainua daraja za juu zaidi. Wa ataina Isa ibn Maryam albayinati, na tukampa Isa mwana wa Maryamu hoja zilizo wazi zinazothibitisha utume wake. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, na tukamtia nguvu katika kazi yake ya da'wa kupitia Roho Mtakatifu Jibril, malaika wa Allah azza wa jalla. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.